I love my father. Wewe ni Mungu.
Unatazama Jicholauswazi. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Asante.
Yes, bwana, karibu kwenye time nyingine ya Cheche ya Jicholauswazi, ile sehemu pekee ambayo huwa tunakutana na kufahamu kile ambacho kinahusu entertainment ya Tanzania. Kabla tujakwenda kupiga story na brother ambaye unamwona mbele ya kamera, kwanza respect kwake mtu mzima Grayson Gideon kutokea Planet Bongo ya East Africa Radio. Kwa mara ya kwanza kabisa mwaka 2017 ndo mtu wa kwanza kabisa kutuonyesha hii sura ambayo ipo mbele ya kamera ya Jicholauswazi leo. Brother na talent fulani hivi matata sana, nikaona toka 2017 mpaka leo 2021, naamini kuna mengi sana ambayo tuliyaona kipindi kile kutoka kwa Grayson Gideon yatakuwa yameongezeka au kuna vitu fulani vipya ambavyo vitakuwa ndani yake. Ndugu yangu ambaye unamwona mbele ya kamera, twenzetu ukaweze kufahamu kile ambacho nitazungumza naye na kile ambacho naamini utaenjoy kinoma noma kukifahamu. Uko poa ndugu yangu?
Asa, niko fresh kabisa kabisa.
Mungu anasaidia Kwa haraka haraka, kuna ambaye anaweza kawa ndo mara yake ya kwanza anakuona kwenye tukipiga story hapa, kwa sababu sio kila mtu anaweza kawa amefikiwa na taarifa yako, lakini mwaka 2017 ilikuwa ni Watanzania mamia na maelfu pengine waliweza kufahamu kupitia talent ambayo ulionyesha kwa Grayson. Kwanza kwa yule ambaye hakubahatika kufahamu na kuona kile ambacho kipo ndani yake, anayemtazama sasa hivi ni nani?
Ni Abihudi Onesimo, mtu wa Kigoma, ambaye ni mtu ambaye kidogo ana talent ya ajabu, anawafanya watu wengi waweze kuhamasika na kile ambacho anakifanya na kukipenda zaidi na kuenjoy zaidi ya zaidi. Yes.
Ni mtu ambaye ana kipaji cha ajabu, lakini ni mtu ambaye anafanya ili watu waenjoy zaidi na zaidi. Sasa kabla tujaongea mengi sana, labda tuwaonyeshe huko huo maajabu hayo maajabu na kule kuenjoy zaidi kwa zaidi.
I love my father. Wewe ni Mungu. Unatenda mema, unaweza sana. Ninakupenda wewe usiyelala, Ninakuamini usiyeshindwa, Wewe ni mfalme mwema.
Hii ni full package ambayo unaishuhudia hapa. Unapata gitaa, unapata sauti, lakini pia unapata ngoma kutoka kwenye kinywa cha mtu mmoja. Hakuna kifaa ambacho kinatumika hapa. Kwa mara ya kwanza ulijuaje kwamba una hii talent mzee?
Ilikuwa utotoni sana.
Tukiwa utotoni.
Yes, yani utoto kabisa. Ilikuwa siku moja tulikuwa tunacheza cheza watoto, tulikuwa wadogo sana, tunacheza cheza ile michezo ya utotoni, kombolera kama kuna mtu anaelewa. Sasa nikawa ghafla tu watu wakawa tunaimba, wale watoto tunaimba nyimbo ile, kuna nyimbo tulikuwa tunaimba, lakini baada ya kuwa tunaimba nikaanza kwa najigonga hivi, ndo natafuta kiki natengeneza Yani ndo natengeneza namna kuimba kama hivi. Lakini kama hizi najipiga hivi, najipiga vibao kabisa ili kitu kizuri kitoke. Yes, lakini tangu hapo nikawa nimeanza kuimba vizuri zaidi, nimeanza kuimba kiundani zaidi kwenye harusi ya shangazi yangu.
Kwenye harusi ya shangazi yako ulipata nafasi ya kuperform ndo ukafanya vizuri.
Ndo nimeimba vizuri na nikaja kujigundua mimi mwenyewe. Kwanza nilijikubali, nikagundua mimi na kipaji cha kufanya na kitu cha kuweza kukifanya. Kwa hiyo ndo nimeweza kukirithisha mpaka kufikia hapa nilipo, yani mpaka naweza nikafanya kitu, yani nikafanya zaidi ya show, kwa sababu ninafanya kazi ambayo yani usiombe ukakutana na mimi nikiwa nimekamata vyombo, kwa sababu wanaoniona, wanaonijua na wanaoniona wananielewa. Siongee kitu kwamba najisifu, najua kuna mtu ambaye anajisifu. Mimi sijisifu, nazungumza uhalisia. Yani kwamba ukinikuta niko napiga kwenye vyombo, ninapigiwa na vyombo kabisa, drum hiyo hapo na vitu vingine vyo hapo, afu na mimi mdomo wangu nichanganye. Of course ni kitu ambacho ni kingine amazing zaidi. Yeah.
Kitu ambacho ulikifanya kwa Grayson kipindi kile 2017 kilikuwa ni kitu kikubwa sana. Kilikusogeza kwa namna gani kutokea kipindi kile mpaka leo? Labda kuna utofauti gani wa safari yako ya kuonyesha kipaji chako ambayo ilibadilika?
Imebadilika kidogo kwa sababu watu wengi wamenifahamu, watu wengi wamenijua, wengi wamenifahamu mno, na kidogo kazi zinapatikana, sio mbaya, hata kwa mwezi mmoja unapata kazi, lakini bado malengo yangu sio hayo. Sio hayo. Malengo yangu ni kufanya kazi zaidi na zaidi. Kwa yani ikiwezekana, yani kwamba hata kwa mwezi niwe na show zaidi ya 5, itapendeza zaidi.
Je, kwenye upande wa vitu ambavyo vipo kama kipaji ndani yako kwenye mwaka 2017 labda havikuwepo, lakini miaka hii mitatu mingapi umefanikiwa kuongeza kitu? Ni kitu gani ambacho umekiongeza kwenye talent yako?
Kikubwa ambacho ninaweza kusema nimekiongeza ni kwamba nimeweza kutunza voice. Ukisikiliza mwanzo sauti ilivyokuwa inatoka mpaka leo ni kitu ambacho ni tofauti. Kwa bado kuna vitu vingine ambavyo binafsi mimi mwenyewe bado sijaridhika kwa hapa nilipo kwa sauti. So natakiwa nione sauti ambayo kila mtu akisikia anasema kweli huyu jamaa anafanya kitu kizuri. Yes. Kwa hiyo nesi bado kuna kitu ambacho nahitaji nikipate. Kuna kitu ambacho nahitaji nikipate, sio kupata mwalimu wa kunifundisha wala nini, hapana. Mimi mwenyewe najua naweza nikafanya kitu gani ili niweze kukamilisha hilo swala.
Mara nyingi nakuona sana unapenda ukiwa unaimba nyimbo unapenda sana gospel. Nataka nifahamu ni kwa sababu tu gospel labda upo nayo moyoni mwako au ndo unayoweza zaidi kuifanya, au hata mziki mwingine, hata nyimbo nyingine pia unaweza kufanya kitu ambacho mtu akakwambia fanya nyimbo fulani ya Bongo Flava na ukafanya.
So unajua kabla mambo yote kwanza Mungu kwanza. Kabla hujafanya kitu chochote Mungu kwanza mtangulize. Gospel naipenda na iko kwenye damu yangu. Na mawazo yangu ni kufanya gospel hiyo hiyo. Ndio mawazo yangu. Kwa kuna watu wengine wanakuwa wananiona naimba Bongo Flava, naimba nini, lakini so mawazo yangu mimi ni kuimba gospel. Unaweza ukaona naimba Bongo Flava, lakini utaka uone kwamba nimeenda studio nimerekodi Bongo Flava. Utawaka uone nimesimama kwenye stage kubwa niimbe Bongo Flava.
Utaimba gospel, ukienda studio utarekodi bongo, utarekodi gospel.
Yes, kwa sababu ndo damu yangu. Ila itakuwa ni gospel ya tofauti zaidi na yenye nguvu zaidi kama waimbaji wa nje pia.
Malengo sio kuifanya Bongo Flava, malengo ni kufanya kwa ajili ya Mungu, ni kufanya gospel. Lakini kwa sababu tuna talent, tunaweza tukamwonyesha kidogo yule shabiki ambaye anakuangalia na huenda anaenjoy kitu unachokifanya, ladha kidogo pia ya watu wa Bongo Flava.
Jina lako linaponya, Mwokozi we linaponya. Jina lako linaponya, Mwokozi we linaponya. Haleluya.
Haleluya wewe.
Haleluya daddy.
Kuna vitu vingi ambavyo
Huyo ni bwana mkubwa Mario, lakini tumemfanya kwenye njia za gospel.
kiutumishi zaidi.
Kiutumishi zaidi.
Yes.
Ni hiyo ni beat ya Mario ambayo ni nyimbo yake ambayo ameimba line zake za kibongo flava, lakini wewe umeipitia kigospel. Nataka nifahamu kuna muda ambao huwa unachukua hizo nyimbo za bongo flava na unazibadilishia hayo mashairi kwenda kwenye gospel, labda wasanii wengine, au ni hiyo tu ya Mario imetokea?
Yeah. So kuna wakati nasikiliza Bongo Flava kwa sababu ni kitu ambacho kiko nchini kwetu, kwa hiyo lazima tukipende, hata kama hatutaki tutasikiliza. So kila kuna Bongo Flava zingine kweli hazifai kusikilizwa, ila kuna zingine zinafaa kusikilizwa. Japo hii haifai kusikilizwa, sasa nimeiona ina vitu vingi sana ambavyo vya kumkufuru Mungu. Nikasema jamaa amefanya hivi, hebu na mimi ngoja nijaribu kufanya hivi na kuaje. Lakini nimefanya, watu wameitikia vizuri. Kwa hiyo imekuwa amazing, imekuwa amazing, imekuwa kitu kizuri. So vibaya. Ila watu tujaribu kuangalia sometimes vitu tunavyoviimba, kwa sababu ukiwa ni baba mwenye tabia mbaya na watoto pia watakuwa na tabia mbaya. Kwa tutengeneze kizazi ambacho ni kizuri. Yes.
Sawa, ili mimi nataka wale ambao wanatuangalia sasa hivi waamini kabisa kwamba huyu jamaa bwana ana talent. Inawezekana hivi vyote tulivyovifanya wakasema kwamba ni vitu ambavyo tayari uliviandaa unavyo kichwani mwako. Sasa mimi nataka kitu kitokee hapa hapa. Diamond au Harmonize, mmoja wao hapo, ubadilishe nyimbo yao moja yoyote, yani umchague either Diamond au Harmonize, afu uchague nyimbo yake yoyote ambayo utaibadilisha na kuifanyia kitu kwa wakati huu.
Anabariki, anashusha uweza. Anabariki, anashusha uweza. Tamu kupendwa na Yesu, tamu sisikie, tamu kupendwa naye. Tamu kupendwa naye, tamu sisikie, tamu kupendwa naye. Uweza wa Bwana tumeushukia, mbila anatenda. Mungu wetu mwema anatenda maajabu, yeye ndiye Mungu wetu, jina lake linaponya. Shetani lazima tumseme, ameingia cha kike. Shetani.
Bwana, mi kwa kiasi kikubwa sana nime appreciate na nimekubali kile ambacho anakifanya brother pa brother, ana talent ya kweli kabisa. Kuna yule ambaye anakuangalia sasa hivi anakosheka sana, kwa sababu nimeona the way ambavyo umeanza kufanya na Grayson, watu wanakubali sana kitu unachokifanya. Kuna mtu haelewi, anatamani awe karibu na wewe, aendelee kuona safari yako na vitu vyako unavyovifanya kwenye mitandao ya kijamii. Mtu shabiki anayependa kitu chako anawezaje kukupata kirahisi?
Bado sijaingia kwenye mtandao wa kijamii, ila unaweza ukanipata kwa namba ya simu ambayo bila shaka nahisi itapita hapo chini kama sijakosea. Bila shaka itapita hapo kwenye simu, kwenye nani screen yako, alafu utatumia hiyo namba kama unahitaji kunipata. Alafu nitaendelea kukujuza muda si mrefu, pia nitakuwa kwenye Insta, nitakuwa kila kitu kitaenda vizuri. Kwa ndo najipanga vizuri zaidi, nitengeneze maandalizi mazuri. Yes.
Kikubwa brother hapa ana talent ya kweli ambayo ipo moyoni mwake, lakini anafanya live pia. Unafanya live ambayo unaweza pia ukamwalika kwenye shughuli yako akaja akafanya live akaperform na kufanya shughuli iwe shughuli kweli. Namba ya simu ambayo inapita hapo chini kwenye video hii ndo namba rahisi kabisa ya kuweza kumpata na ukaweza kushare naye vingi sana. Support yako ndo ambayo itaweza kumtoa sehemu aliyopo sasa hivi na kwenda sehemu ya juu zaidi. Wewe ambaye una kitu chochote au unaweza pia kumshika mkono kwa njia yoyote ile, ni nafasi ambayo unaweza ukaitumia sasa kuweza kusogeza kipaji chako, si ndio mzee wangu?
Yes sir, yes sir.
Mimi naona tumezungumza sana, tumeonyesha sana talent, naomba umalize nao wewe alafu tuage.
Oh, so nawashukuru sana na naomba nizungumze kwamba Abiudi ana kitu ambacho anakuja nacho, kama vile Abiudi Mshori anavyofanya kazi nzuri, kwa na mimi Abiudi Onesmo ninakuja pia, sitamzidi baba, Kama Biudi Mshori sitamzidi, lakini nitafanya, na sifanyi mziki wa kushindana, nafanya kwa nafasi yangu. Kwa hiyo na kitu kizuri ambacho kinakuja kikubwa zaidi ambacho kila mmoja ataenjoy na Watanzania wote watakiona, dunia nzima pia itakiona. Kwa hiyo naombeni muendelee tu kunifuatilia, kufuatilia vile ambavyo ninavifanya, endelee kufuatilia. Kama muda mchache tu mtaona kitu kinachotokea. Mtaona kazi zangu moja kwa moja vizuri, mtaanza kuziona, kila kitu mtajulishwa. Kwa hiyo nahisi kama tatizo halipo. Lakini pia nawapenda wote, nawapenda na nafurahia kuwaona wote. So I'm very happy. Yes.
Kazi yetu ni kukusogezea kile ambacho unatakiwa kukifahamu na kuenjoy kuhusu talent za kweli ambazo zipo mitaani, kwa sababu ni jicho la Uswazi. Leo tulikuwa na brother hapa ambaye narudia tena kwamba shout out kwake Grayson Gideon, producer wa Planet Bongo, ambaye kwa mara ya kwanza ndo alifanya tumfahamu brother, na leo tunaendelea kuwasogezea kupitia Jicho la Uswazi. Kuna mengi ambayo yanakuja kwake. Sisi pia Jicho la Uswazi tutakuwa mstari wa mbele kusupport kile ambacho kitatokea kwake. Wakati mwingine tena, kingine tena kitakachoshuka ndani ya Jicho la Uswazi. Usisahau kucomment na kusubscribe kama bado hujasubscribe YouTube channel ya Jicho la Uswazi. Mimi naitwa Isco Mswazi.
Unatazama Jicho la Uswazi. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Asante.